Rais William Ruto kuliongoza taifa katika upanuzi wa miche siku ya Ijumaa katika msitu wa Kiambicho, kaunti ya Murang'a, kampeni ya upanzi wa miti bilioni 15 ifikiapo mwaka 2022. Wizara ya Mazingira imetoa ratiba ya kuongoza shughuli hiyo ya kila mwezi. Mawaziri mbalimbali wataongoza shughuli hiyo katika maeneo mbalimbali kama ifuatavyo. Jumatatu tarehe 13, mwanasheria mkuu Justin Muturi atakuwepo katika kaunti ya Kajiado na atazuru maeneo ya msitu wa Ngong Hills unavyoona kwenye kiwambo chako. Siku ya Jumanne tarehe 15 mwezi Mei, waziri wa elimu Ezekiel Machogu atazuru kaunti ya Trans Nzoia, maeneo ya Sosio, Saboti, Kapolet na Saiwa Swamp kama unavyoona pale kwenye kiwambo chako. Na siku ya Jumatano ambayo ni tarehe 15 mwezi Mei, Waziri Salim Mvurya atakuwepo katika kaunti ya Tana River na vilevile kaunti ya Lamu. Atazuru maeneo ya Hiriman na msitu Mwinai, eneo la Tana River, Pandanguo pamoja na Lake Kenyatta katika kaunti ya Lamu. Alhamisi, Waziri Alfred Mutua atakuwa katika kaunti ya Kitui na vilevile katika kaunti ya Taita Taveta. Ijumaa tarehe 17 atakuwepo Davis Chirchir, Waziri Davis Chirchir katika kaunti ya Kericho na Baringo. Atakuwa eneo la Londiani, Kapnwai, kaunti ya Kericho. Mtazamaji, ndiyo ratiba ya upanzi au kampeni ya upanzi wa miti ambayo inatarajiwa kung'oa nanga siku ya Jumatatu.